Karibuni katika makala hii inayoongelea kuhusu tukio moja linalonihusu na la kusikitisha, lakini ambalo kabla ya kuliongelea ningependa kueleza kwa kifupi tumefikaje katika mazingira hayo ambayo mimi nimekumbwa na tukio hilo. Mwaka 2008 kulitokea mtikisiko wa uchumi wa dunia, na moja ya makundi ya waliolaumiwa sana kuhusiana na kutokea kwa mtikisiko huo ni pamoja na wataalamu wa sekta mbalimbali, wataalamu wa uchumi, wataalamu wa masuala ya fedha, wataalamu wa masuala ya benki, pamoja na wanasiasa pia. Lakini na matokeo ya mtikisiko huo yalizikumba nchi mbalimbali duniani, hususan Marekani, Uingereza, na kwa hapa Uingereza mpaka leo bado athari za mtikisiko huo bado zipo, yani kwamba Uingereza haijafanikiwa kurudi katika uchumi imara kabla ya ilivyokuwa mwaka 2008. Kwa hiyo hili la wanasiasa pamoja na wataalamu wengine kupoteza imani miongoni mwa wananchi mbalimbali katika nchi mbalimbali lilijidhihirisha zaidi katika matukio takribani matatu. Mwaka 2014 hapa Uskochi kulipigwa kura ya kuamua endapo taifa hili liendelee kuwa sehemu ya hii inayoitwa United Kingdom au Uskochi ipate uhuru wake. Yaani Uskochi ni Scotland hapa ninapoishi. Na matokeo yake ni kwamba upande uliotaka Scotland iendelee kuwa ndani ya muungano huo wa Uingereza ulishinda, lakini taarifa zilizochangia kura hiyo kuwa na matokeo hayo nyingi zilikuwa hazina ukweli. Kulikuwa na taarifa za uongo. Kwa kifupi ndio hizi tunaita fake news. Lakini miaka miwili baadaye, mwaka 2016, kulifanyika kura nyingine kuhusu aidha Uingereza iendelee kubaki ndani ya Umoja wa Ulaya au ijitoe. Na kama ilivyokuwa katika ile kura ya maoni ya mwaka 2014, fake news pia zilichangia sana kuwalaghai wapiga kura, na matokeo yake Uingereza ikaamua kujitoa katika Umoja wa Ulaya. Wale waliotaka Uingereza itoke wakawa wameshinda katika hiyo kitu inayoitwa Brexit. Mwaka mmoja baadaye, mwaka 2017, Donald Trump na timu yake ilitumia fake news katika kiwango cha kihistoria na hatimaye mwanasiasa huyo kufanikiwa kuingia madarakani. Na pengine uwepo ushindi huo wa Trump ulisaidia sana kuimarisha fake news, kwa sababu miaka minne ya utawala wake ilitawaliwa zaidi na fake news. Ni mtu ambaye alikuwa haoni aibu, alikuwa hana mshipa wa aibu kuhusu kuongea uongo. Hayo ni yaliyojiri kwa huku nchi za magharibi. Kwa Tanzania yetu, kwa sababu dunia sio kisiwa, Tanzania sio kisiwa, nayo ilikumbwa na wimbi la hizi fake news. Lakini kwa Tanzania hali ni tofauti kidogo, kwa sababu kwa mfano idara yetu ya usalama wa taifa ina kitengo kinaitwa cha uzandiki. Sio kitengo, ni wanaita dawati la uzandiki ambalo linashughulika na hizi taarifa za uongo, taarifa za kutengenezwa. Mara nyingi walengwa wa taarifa hizi walikuwa ni viongozi wa vyama vya upinzani. Kwa hiyo inaweza ikazushwa issue kuhusu fulani, wakatengeneza kitu fulani, wa kuwashirikisha wanahabari, vyombo vya habari vilivyo rafiki au vya serikali, basi taarifa hizo zinasambazwa. Na hata mara nyingi ilikuwa zikikaribia nyakati za uchaguzi, kulikuwa kuna ibuka taarifa za uzushi. Kama nakumbuka uchaguzi mmoja, nadhani mwaka 2010 kama sikosei, ziliibuka taarifa kwamba Burundi inataka kuivamia Tanzania. Kwa hiyo akili ya Watanzania kwa imeelekezwa kwenye masuala hayo. Sasa kunapotokea matishio kama haya, wananchi wanakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kuipigia kura serikali iliyoko madarakani. Lakini kama kuna wakati ambapo fake news zilishamiri na kuwa kama kitu ambacho ni kinakubalika kikatiba, ni kuanzia mwaka 2015 katika utawala wa Rais Magufuli, marehemu huyu Magufuli. Na katika utawala wa Magufuli kulikuwa na makundi makubwa mawili. La tatu ni hilo la usalama wa taifa ambao hawa wanafanya vitu hivi kitambo. Lakini kulikuwa na makundi mawili makubwa, na yote makundi mawili yanahusiana na idara ya usalama wa taifa. La kwanza ni hawa wahuni wanaitwa Mataga. Hii ni intake ya watu walioajiriwa kuingia idara ya usalama wa taifa maalum kwa ajili ya kumtumikia Magufuli. Wengi wametoka huko kanda ya Ziwa. Ni watu waliokotezwa mtaani kwa kazi moja tu, kumsifia Magufuli, kumtetea Magufuli na kushambulia wote waliokuwa wanaonekana kama ni tishio kwa utawala wa Magufuli. Kwa hiyo muda mwingi hao wahuni walikuwa wanautumia huko mtandaoni. Moja ya mbinu walikuwa wanakitumia sana ni kutengeneza tweet fake. Pendeza sana walikuwa wanapenda kutumia hizo tweets, lakini pia kulikuwa Facebook wanatengeneza taarifa fake, na utengenezaji wenyewe ni kwamba inatengenezwa tweet inayoonekana ina jina langu kwa mfano na sura yangu na profile yangu, kwamba ninasema kitu cha namna fulani. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hana uzoefu wa kutambua fake news, basi akiona tu anaamini kama jinsi ilivyo. Kwa hiyo walitumia sana hii njia ya kutuchafua sisi wengine. Kwa upande mmoja ilikuwa inatumika aidha kuonekana unasifia serikali, wakati mwingine ilikuwa kwa ajili ya kukashifu kitu fulani, labda mtu anajitangaza kwamba yeye ni shoga au sijui labda amefanya kitu fulani kibaya, ambacho pengine mtu mwenye akili anasema huyu sio fulani, fulani hawezi kuandika vitu kama hivi, kwa sababu mtu mwenye akili timamu kwa nini aende mtandaoni akajichafue? Lakini hawa lengo lao halikuwa sio, hawajali maathari au pengine kama kuna mtu atajishughulisha kujiuliza maswali kama hayo. Lakini kwa upande mwingine pia walitumia njia hii kutufarakanisha sie wanaharakati. Kwa mfano, inaandika tweet, mimi namtukana mtu fulani. Sasa pengine huyu mtu fulani naye ni mpenda matusi, akiona ametukana analipuka, anaanza kutukana. Kwa hiyo mimi nimetukanwa sana na watu ambao walidhani labda nimewatukana mimi, kumbe tweets zilikuwa zinatengenezwa na hawa watu wa Mataga. Hata hivyo, kama ukidhani kilichofanywa na Mataga ni kibaya, basi utakuwa hujasikia kilichokuwa kinafanywa na huyu haramia anaitwa Musiba. Huyu mtu lilikuwa ni jeshi la uharamia la mtu mmoja, na alianza mwezi Februari 2018, ambapo kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania mtu asiye na wadhifa wowote aliitisha mkutano wa waandishi wa habari ukahudhuriwa na watu wengi na taarifa zikavuma sehemu mbalimbali duniani. Katika huo mkutano wa waandishi wa habari alisema kwamba kuna kundi la watu kama 9 hivi ambao ni hatari kwa usalama wa taifa, wanalipwa na Marekani na Ujerumani na lengo lao ni kumuondoa madarakani Rais Magufuli. Ndio likazaliwa jina la watu hatari, na mimi nilikuwa mmoja wa watu waliotajwa na huyu shetani. Huyu mtu amefanya vitu vibaya sana, amefanya mambo machafu sana. Alitumia fake news, yani alichukua ile fake news akaipeleka mbali zaidi. Alikuwa hana aibu kusema uongo, hana aibu kutoa ushahidi fake, hana aibu kutoa taarifa fake kuhusu watu, na hakujali athari za yaliyotokea. Kwa kweli utawala wa Rais Magufuli utakumbukwa sana kwa baadhi ya matendo yaliyofanywa na watu ambao yameacha makovu makubwa. Matendo ya huyu Musiba yameacha makovu makubwa sana katika maisha ya watu wengi, makovu ambayo hayawezi kufutika, yanaweza yakasahaulika, lakini yataendelea kubaki, kwa sababu tatizo moja la mtandao ni kwamba kitu kikifutwa hakimaanishi kimeondoka, vinabaki huko mtandaoni. Kwa hiyo pengine wajukuu zetu watakuja kukutana na ushetani uliofanywa na Msiba. Lakini pengine hilo limeelekea ukingoni, kwa sababu sidhani kama Mama Samia ataruhusu uhuni wa aina hiyo kuendelea watu kuchafuana na kufanyiana vitu kama hivyo. Hata hivyo, kama nilivyosema kwamba lengo la makala hii lilikuwa ni kuhusiana na swala la kusikitisha linalonihusu mimi mwenyewe. Katika mstakabali huo huo wa masuala ya fake news, na niseme tu kabla sijaingia katika kitu husika kwamba kwa Tanzania fake news ni tatizo zaidi kutokana na ukweli kwamba watu wengi wanapenda ubuyu. Sasa ndoa kati ya ubuyu na fake news ni hatari, kwa sababu ile fake news inakuwa kama kwenye moto wa nyasi, na hizo nyasi zenyewe ndio ubuyu, kwamba kitu kibaya kikiongewa ambacho hakina ukweli kinasambaa kwa kasi, kwa sababu watu wanapenda ubuyu, wanasambaza, zinapigwa screenshot, wanakwenda kwenye ma WhatsApp groups, kwenye Facebook groups, zinasambaa. Kwa hiyo fake news kwa Tanzania ni imefika sehemu, yani kwenye rutuba. Rutuba yenyewe ni ukweli kwamba watu wanapenda umbea, huo unaitwa ubuyu, na hao wanaofanya hivyo wanafahamu fika jinsi kitu chochote kile cha uzushi wakiweza kukisambaza sehemu mbili tatu kinavyoweza kupata views au kikaonekana sehemu mbalimbali. Sasa hivi ukienda kwa mfano YouTube, kuna viji channel kadhaa vinazungumzia kuhusu kifo cha Magufuli. Kila mtu anaongea lake, sio kazusha huyu, sio kazusha vile, kwa sababu wanajua Watanzania wanapenda ubuyu. Kwa hiyo niongelee sasa swala hilo ambalo nimesema ni la kusikitisha ambalo nimepokea taarifa kwamba kuna taarifa zinasambaa huko mtandaoni ambazo zina tuhuma dhidi ya ndugu Rostam Aziz, mfanyabiashara mkubwa nchini Tanzania, na tuhuma hizo zimetengenezwa kuonekana kwamba zinatoka kwangu. Sasa kwa watu ambao pengine wananifahamu, Kwa kuangalia kwenye akaunti yangu ya Twitter, kwa kuangalia akaunti yangu ya Instagram, kwa kuangalia akaunti yangu ya Facebook, na kwenye channel hii ya YouTube au kwenye podcast yangu au kwenye website zangu, sijaandika au kuongelea kitu chochote kuhusiana na Bwana Rostam Aziz katika siku za hivi karibuni. Si kwamba sijawahi kuongelea huko nyuma, nimewahi kuandika kuhusu huko nyuma, sio haya yalikuwa mambo ya siasa za huko nyuma, lakini kwa mwaka huu 2021 sijawahi kutaja jina la Bwana Rostam Aziz. Lakini kuna taarifa zinazosambaa kwa mtandaoni za kumchafua Bwana Rostam ambazo zimetengenezwa kuonyesha kwamba zimetoka kwangu. Sasa hao waliofanya kitu hicho naamini walikuwa wanataka kuua ndege wawili kwa jiwe moja, pengine sio wawili, labda watatu kwa jiwe moja. Kwa upande mmoja, naamini wanatambua kuwa naaminika, angalau kwa baadhi ya watu, kwa watu wengi wanaamini kwamba taarifa ninazozitoa nazifanyia kazi kabla ya kuziwasilisha kwenu. Kwa hiyo wamejua kwamba wakitumia jina langu kwamba taarifa, wakitaka kumchafua Bwana Rostam kwa kutumia jina langu, taarifa hizo zinaweza zikaaminika zaidi. Hilo ni moja. Lakini pili, naamini kabisa watu hawa pia wana ajenda ya kuniumiza mimi. Wanadhani kabisa kwamba kwa kutoa taarifa hizo, ziwe ni kweli au si kweli, labda zinaweza zikamshawishi Bwana Rostam kuchukua hatua dhidi yangu. Kwa hiyo watakuwa upande mmoja wamefanikiwa kumchafua yeye, lakini upande wa pili wamefanikiwa kumshawishi achukue hatua dhidi yangu. Hili swala ni la kusikitisha sana, na naomba nitumie fursa hii kutanabaisha kwamba taarifa hizo ni za uzushi, lakini si za uzushi tu kwa maana ya zimetengenezwa kwa kumchafua huyo wanayemchafua, lakini pia huo ujumbe kuonyesha kwamba umetoka kwangu una dhamira mbili, moja ikiwa ni hiyo kuonekana ziaminike hizo taarifa ambazo ni za uongo, lakini pili kwa ajili ya kunichafua mimi pia, kwa sababu kudai kwamba taarifa zimeandikwa na mtu fulani au zimetolewa na mtu fulani wakati si kweli, si kitu cha kiungwana. Sijafanikiwa kuwafahamu wahusika, lakini nipo katika mchakato huo na ninaamini kwamba nitawafahamu wote waliohusika katika kufanya uhuni huu. Nadhani kuna watu wana wasiwasi baada ya kifo cha Rais Magufuli. Baadhi yetu tumeamua kusimamia upande mzuri kwa maana ya kumsapoti mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kuna baadhi ya watu ambao wanahangaika kudhani kwamba labda pengine katika hizi kutoa support, labda sijui kuna watu wanapewa fursa. Mimi nafanya vitu hivi kwa ajili ya uzalendo, sina interest nyingine yoyote zaidi ya kuona Tanzania yetu inafanikiwa, na mafanikio ya Mama Samia ni kwa ajili ya mafanikio yetu sisi sote. Kwa hiyo niliona nifikishe taarifa hii na kuwafahamisha kwamba kuna hizo taarifa, endapo mtakutana nazo huko mtandaoni, naomba muelewe kuwa mimi akaunti zangu zipo hadharani, natumia jina langu mimi mwenyewe. Ukienda kwenye akaunti yangu ya Twitter, ukitafuta hutoona tweet yoyote hivi karibuni inayomhusu Bwana Rostam Aziz. Ukienda kwenye ukurasa wangu wa Facebook, ukienda kwenye akaunti yangu ya Instagram, hapa YouTube ambapo mara nyingi vitu ninavyoviongelea Twitter pia naviongelea kwenye channel yangu hii ya YouTube. Kwa mnaofuatilia, sijaongelea chochote kuhusiana na Bwana Rostam. Kwa hiyo ningependa pia nitumie fursa hii kumpa pole Bwana Rostam kutokana na hicho kilichotokea, na naamini yeye ni muelewa, na naamini ataichukulia hii kauli inayomuelezea kwamba ndio ukweli, kwamba ni jitihada tu za watu zinafanyika kwa mazingira, kwa dhamira ya kumchafua yeye, lakini pia kwa kunitumia mimi, kutumia jina langu ili huo uongo au uhalifu wanaofanya upate kuaminika zaidi. Kwa hiyo ni kitu cha kusikitisha, lakini ndio tulipofikia hapa na tumefikishwa hapa kama nilivyosema, kutokana na hayo mazingira yaliyoshamiri katika kipindi cha takriban miaka 5 iliyopita, ambapo mtu anaweza tu akakurupuka akaja akazusha kitu kwa dhidi ya mtu fulani, lakini kwa sababu watu wanapenda kusikiliza hizi taarifa, watu wanapenda ubuyu, basi mtu akishaipata anaisambaza kwa mwingine, anaisambaza kwa mwingine, baadaye inakuwa na kuna vitu vingi sana vichafu vimefanyika katika kipindi hicho. Lakini pia ni kitu ambacho pengine kinapaswa kutufungua macho na kutambua kwamba sio kila kitu tunachokutana nacho kina ukweli. Kuna umuhimu katika zama hizi tunazoishi za kidigitali, zinahitaji sana mtu kuwa na uhakika. Sio kila unachokutana nacho kitakuwa ni hicho jinsi kilivyo. Kama umeona kuna kitu kimeandikwa na Chali, kwa nini usiende kwenye akaunti yake kujaribu kuangalia hivi kweli huyu ni Chali, kweli anaweza kama ameandika vitu kama hivi? Sisi wengine hatuna hizo lugha za matusi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilipenda niwashirikishe swala hili, lakini pia nitoe pole kwa ndugu yangu Rostam, na natumaini yeye ni mwelewa, ataelewa kwamba hali halisi iko hivyo. Basi niwaage na kuwatakia siku njema, asanteni na kwaherini.